Mada ndogo ya nne: kupanga ratiba ya siku.
Habari walimu, mimi naitwa Mwalimu Ashura. Natumai mko makini na tayari kupokea kile mlichotayarishiwa katika mada ndogo hii.
Na mimi naitwa Teacher Bello. Kwa kuungana nanyi, hebu tutizame kwa pamoja onesho lifuatalo. Karibuni.
Hello children. Haya, leo nitasomesha story za sound, sound S, sound A, sound T na sound E.
Walimu, kutokana na mtiririko wa onesho tuliloliona, nadhani tumepata picha juu ya kile tunachotarajia kujifunza kwa wakati huu. Walimu, wengi kati yetu tunaufahamu upangaji wa ratiba za siku ambazo hutuongoza kufahamu somo gani litafundishwa katika kipindi gani na kwa muda gani.
Lakini katika mada ndogo hii tutaelezea zaidi juu ya kupanga ratiba ya kila siku ambayo itahusisha mikakati ya ufundishaji ya kimichezo katika mtindo wa thematic unit. Ratiba ya siku, yaani daily routine, ni utaratibu maalum uliopangwa ili ufuatwe kwa kukamilisha malengo yaliyokusudiwa. Utaratibu huo huwa haubadiliki, ila matendo yake ndiyo yanayobadilika.
Walimu, zipo aina tofauti za ratiba ambazo hufuatwa katika skuli mbalimbali. Hii ni kutokana na mahitaji, muda na mazingira ya skuli husika ilivyojipangia.
Walimu, hebu tuangalieni skuli mbili hizi ambazo zina ratiba tofauti. Tukianza na skuli yenye ratiba inayoanza saa 1:30 mpaka saa 6 mchana, na baadaye tutatizama skuli yenye ratiba inayoanza saa 1:30 mpaka saa 11 jioni.
Hello children. Haya, leo nitasomesha story za sound, sound S, sound A, sound T na sound E.
Dawa nyingine gani ya kienyeji nimekwambieni? Juu pana nambari ngapi mpaka ngapi hapa? Jifundishe kufuta watu wazuri eh?
Mwalimu.
Ushamaliza, andika tena. Andika. Hadithi ya mfalme alikuwa vipi mfalme? Leo na kusoma viungo vya hayo ndio mkono. Anaweza kucheza, anaweza kufanya mazoezi mbalimbali. Yeye hawezi kufanya mazoezi kule skuli kwa sababu alikuwa hali nini? Hali nini?
Walimu, skuli mlizoziona kila moja ina utaratibu wake wa ratiba ya siku, ingawa ukichunguza utaona kuna baadhi ya mambo yamefanana. Kwa maelezo zaidi ya ratiba hizo, tafadhali rejea katika kiongozi chako kwenye karatasi za taarifa.
Walimu, kitendo kinachofuata hivi sasa ni kujadili ratiba zenu za siku mnazozitumia katika skuli na madarasa yenu.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 30.
Umuhimu wa kupanga ratiba ya siku.
Kwa hiyo tukienda kule itabidi tupange mambo yetu vizuri.
Sasa.
Teacher Bello, unakumbuka kama wiki ijayo tuna ule ugeni wetu?
Naam. Naam, nakumbuka.
Kwa hiyo itabidi tufanyeje?
Itabidi tufanye mambo yetu yale kama kawaida. Asubuhi watoto wasafishe kwa sababu wale wageni wenyewe wanakuwa kutwa nzima.
Kwa hiyo itabidi tujitayarishe, tupange mambo yetu.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo tutakuwa na chai asubuhi tutahitaji na chakula cha mchana.
Chai asubuhi muhimu. Cha mchana tutamtuma Babrama kwa Tausi au Bavuayo sababu yeye ndo kidogo yuko sharp.
So baadaye tutakaa tutapanga zaidi na wenzetu.
Hamna tatizo. Basi itabidi tuwaite tukae kikao ili tupate kupanga.
Sawa.
Sawa.
Walimu, kwa hivyo kuwa na mpango maalum ni muhimu hata kwa watoto, kwani hurahisisha utaratibu mzima wa kujifunza, hujenga uzoefu, uelewa wa mambo, utulivu wa kujifunza. Pia humwongoza mwalimu kutayarisha vifaa na mahitaji ya kufundishia.
Ni dhahiri kwamba bila ya kuwa na mpango maalum wa kufundisha na kujifunza darasani, itakuwa vigumu kwa mwalimu kufanikisha malengo yake. Hebu tutizame darasa hili.
Jina langu naitwa Mariam Hamad, nasoma skuli ya maandalizi Magomeni ya Kiislamu, na miaka 7. Ticha yangu Ticha Asa.
Nzuri kabisa. Nambari ngapi?
5.
Nzuri kabisa. Nambari 5 ina mistari mingapi?
3.
Mistari miwili eh?
Kila tikiti lina faida gani mwilini?
Maji, upata maji.
Maji yana faida gani ndani ya mwili?
Unasafisha damu ipate kutembea vizuri.
Damu ipate tembee. Walimu, kati ya picha tulizoziona kumejitokeza mambo manne yafuatayo.
Jina langu naitwa Mariam Hamad, nasoma skuli ya maandalizi Magomeni ya Kiislamu, na miaka 7. Ticha yangu Ticha Asa.
Nzuri kabisa.
Jina langu Sumaya Hamid.
Nambari ngapi?
5.
Nzuri kabisa. Nambari 5 ina mistari mingapi?
3.
Mistari miwili eh? Halafu ina kitu gani? Tumbo. Nambari 5 ina mistari miwili. Halafu nini? Embe na chungwa. Yes.
Tukila tikiti lina faida gani mwilini?
Maji, upata maji.
Maji yana faida gani ndani ya mwili?
Unasafisha damu ipate kutembea vizuri.
Damu ipate tembee.
Walimu, tafiti nyingi zinaonyesha kwamba skuli zenye mafanikio ni zile zenye kufuata ratiba ambayo inakuwa na
Hello children.
Walimu, tumeona umuhimu wa kutumia ratiba ya siku na jinsi watoto walivyofaidika. Faida zaidi zitapatikana endapo
Mwalimu atapanga malengo yake katika thematic unit ambayo inakusanya masomo tofauti. Mwalimu tunayemuona anafundisha kwa kutumia thimu ya rangi.
Hii rangi gani?
Walimu, kitendo kinachofuata hivi sasa ni kupanga thimu mtayoweza kuifundisha kwa siku moja. Mkufunzi, Tafadhali sitisha video kwa dakika 25.
Ratiba ya siku yenye muundo wa thematic unit.
Walimu, tunapotayarisha ratiba yenye muundo wa thematic unit, tuzingatie kwamba pamoja na mambo mengine, lakini watoto watakuwa na eneo la kutosha linalokidhi mahitaji yao.
Hii inapelekea kuwafanya watoto wajifunze kwa urahisi na wepesi, na pia watambue ni kitendo gani kitafuata baada ya chengine.
Jina langu naitwa Mariam Hamad, nasoma skuli ya maandalizi Magomeni ya Kiislamu na miaka 7. Ticha yangu Ticha Asma.
Nzuri kabisa.
Walimu, tumtizame mwalimu huyu anayetumia ratiba yenye muundo wa thematic unit na anafundisha kwa kutumia thimu ya matunda.
Naitwa Abdulwahid Muhammad Ali, nakaja ng'ombe na miaka 4. Ticha yangu Ticha Asma.
Nzuri kabisa. Nzuri kabisa. Mswaki brush? Kama una brush je?
Wajiti.
Wajiti. Kwa dawa gani? Kwa dawa gani? Walikuwepo watoto wawili na mama yao. Walikuwepo watu wangapi? Wawili na mama yao. Sasa yule mtoto mmoja maskini hapendi kula matunda. Mama yake anampeleka
Hali nini? Alipotoka hospitali yule mtoto mzuri. Hai maneno nini?
Linaitwaje nanasi kwa Kiingereza? Rukeni mara 4 watu wazuri.
1, 2, 3.
Tukila tikiti lina faida gani mwilini?
Maji, upata maji. 3, 4, 8, 9.
Hapo nje mti wenyewe upo mafupi mafupi, lakini mti unakuwa mkubwa. Matunda yake hayaliwi yakiwa mabichi, hayaliwi yakiwa mpaka yaive. Wengine anakula hivi hivi, wengine mpaka ike sukari kwanza ndo wale. Farhat. Nzuri kabisa. Nini? Nini?
Umeenda kubaka wadudu? Halafu
Katika onyesho lililopita, mwalimu alitumia thimu ya matunda ambayo ilijumuisha nadharia ya hesabu, dini, sayansi, lugha na uchoraji kwa kupitia michezo.
8, 9.
Walimu, sasa angalieni tena onyesho kwa umakini ili mgundue wapi imejitokeza nadharia ya hesabu, dini, sayansi, lugha na uchoraji.
Naitwa Abdulwahid Muhammad Ali, nakaja ng'ombe na miaka 4. Ticha yangu Ticha Asma.
Nzuri kabisa. Nzuri kabisa.
Mswaki brush? Kama una brush je? Wajiti. Kwa dawa gani? Kwa dawa gani?
Walikuwepo watoto wawili na mama yao. Walikuwepo watu wangapi? Wawili na mama yao. Sasa yule mtoto mmoja maskini hapendi kula matunda. Mama yake anampeleka
Hali nini? Alipotoka hospitali yule mtoto mzuri. Hai maneno nini?
Linaitwaje nanasi kwa Kiingereza? Rukeni mara 4 watu wazuri.
Tukila tikiti lina faida gani mwilini?
Maji, upata maji. 3, 4, 8, 9.
Mafupi mafupi, lakini mti unakuwa mkubwa. Matunda yake hayaliwi yakiwa mabichi, hayaliwi yakiwa mabichi mpaka yaive. Wengine anakula hivi hivi, wengine mpaka ike sukari kwanza ndo wale. Farhat. Nzuri kabisa. Nini? Nini? Umeenda kubaka wadudu? Halafu
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 30.
Hii ni mada ndogo ya mwisho katika moduli ya tatu ya kujiendeleza kujifunza. Katika mada ndogo hii, mwalimu anatakiwa aweze kupanga ratiba.
Ratiba ambayo itahusisha mikakati ya ufundishaji inayotokana na muundo wa kimichezo na mazoezi mengine ya kivitendo kama walivyojifunza katika mada ndogo ya kwanza ya moduli hii.
Ingo.
Lakini pia ratiba ya mwalimu ijumuishe mkakati wa ufundishaji wa kutumia njia ya ugunduzi kama tulivyopata uelewa katika mada ndogo ya pili.
Ehe, hii unamwona anataka kunusa eh?
Vile vile ratiba iendane na mtindo wa thematic unit kama mlivyopata taaluma hiyo katika mada ndogo ya tatu ya moduli hii.
Kumi tumemaliza.
Kwa hivyo, ili ufundishaji wa mwalimu ukamilike, ni muhimu kuzingatia kwa kina mikakati hiyo wakati wa upangaji wa ratiba.
Walimu, tukirejea somo letu la leo, tukumbuke kuwa tumejifunza maana ya ratiba ya siku, umuhimu wa kupanga ratiba ya siku na ratiba ya siku yenye muundo wa thematic unit. Walimu, pia tumieni daftari la kumbukumbu kuandika mambo muhimu. Mlikuwa nami Teacher Bello na mwenzangu Tunakutakieni mafanikio mema.
Mwalimu Ashura.
Kwaherini.